Mazingira kabla ya dabi ndo mazingira ambayo yalitufanya sisi tumeondoka na uchovu mwingi, wachezaji unawaona wazito kuondoka kiwanjani. Lakini baada ya mechi ya dabi kuisha, mechi kama mbili, ule uchawi ulikuwa unaishia ishia hivi, ule uwizard. Lakini kwa sasa hivi baada ya kwenda Tunisia kubadilisha upepo kidogo kwa Waislamu kule Uarabuni, unaona saizi pira linapigwa jingi na wachezaji wanaonyesha uwezo mkubwa. Kwa hiyo kwetu tunafurahia, tumeshaondoka na vile vibwengo tumevimaliza. Saizi pira linapigwa na pira linalopigwa ni pira la adabu, pira la kutokumheshimu Yanga. Kama umheshimu Yanga utapigwa sana.
Performance God unaizungumza. Tuanze kwanza na performance.
Performance ni kubwa sana. Yaani nikikueleza ni kwamba kabla katika timu za mpira wa miguu ambazo tumewahi kuziona kwenye macho yetu, ukiacha Barcelona ya Pep Guardiola, basi hii ndio klabu ambayo inaonyesha performance kubwa sana kiwanjani kwa sasa hivi. Kwa hiyo kama ni wanadamu wanafurahia kwenye maisha yao kuona vilabu bora walioishuhudia Barcelona ya Pep Guardiola na wanaoishuhudia Yanga ya Profesa Nabi, hao ndio wameshuhudia timu bora duniani tangu mpira umeanza kuchezwa.
Kwa jinsi ambavyo Yanga wanacheza, unaiona unbeaten hii itaishia wapi?
Hii mimi nimezungumza kwamba tutamaliza mpaka kwenye 120, na maana kwamba baada ya ligi kuu kumalizika kwa dakika 90 tutaomba ziwe zinachezwa dakika 120 ili tukamilishe zile unbeaten zetu 120. Ndani hapa hakuna timu ambayo inaweza kumzuia Yanga Afrika kufikisha unbeaten ya 120.
Nilikuwa nikitazama performance ya mchezaji mmoja mmoja ya Young Africans, kuna muda nikawa anacheza na jukwaa sasa. Bila shaka wananchi mna enjoy soka hili. Unadhani chini ya Profesa Nabi kuna haja ya wale mashabiki ambao walitamani kuona kuondoka, apewe mkataba wa miaka mingapi sasa mwana aendelee kutumikia wananchi?
Nabi ana mkataba wa maisha Yanga, yani milele mpaka atakapopoteza uhai wake. Hilo ni kwa profesa, lakini zile burudani ambazo ulikuwa unaziona leo ni kwa sababu wale Singida walikuwa wanajitamba kwa Wabrazili wao walionao kwamba wanaweza kutupigia pira samba. Sasa tukawaonyesha kwamba sisi tuna watu zaidi ya Brazili. Kuna mechi moja ilipigwa mwaka 1989 nikiwa Marakana pale, ilipigwa kati ya Brazili na Argentina. Wakati Brazili wanataka kuonyesha uwezo wao, pale ndo Argentina wakawa wanaonyesha uwezo wao wakiwa na kina Diego Armando Maradona. Kwa hiyo pira lilopigwa leo ni lile la mwaka 1986 ndio limerudiwa leo hapa Benjamin Mkapa. Ukitaka kuonyesha uwezo wako mbele ya Yanga Afrika, Yanga anakuonyesha mara mbili ya uwezo wake alionao. Tumecheza katika kiwango bora katika ligi kuu, ukiacha mechi ya Azam. Hii ni game ya pili ambayo tumeonyesha uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo burudani watu wamepata na nchi nzima imeenjoy soka. Barani Afrika watu wameenjoy soka. Hakuna haja ya kuangalia World Cup, ni raha kuiangalia Yanga.
Sawa, Yanga bila shaka anarejea kileleni mwa msimamo kwa tofauti ya magoli. Jinsi ambavyo ligi inaenda na ushindi wenu wa kwanza mnono kweli kweli wa magoli 4 mkiwa nyumbani baada ya Yanga kurejea Tunisia, leo mechi ya kwanza acheza nyumbani na anashinda ushindi mzuri kweli kweli, wananchi bila shaka mmefurahi. Kwa matokeo haya unaiona Yanga sasa kwenda kutetea taji lake la NBC?
Ubingwa kutetea ni always lazima tutetee. Hatuwezi kuwa mabingwa tukauacha ubingwa wa ndani. Ubingwa wa ndani lazima tuutetee ili tuweze kuendelea na mafanikio ya nje ya nchi. Unavyoona hapa kinachoendelea saizi, tunaongoza kwa tofauti ya magoli, lakini bado tuna mchezo mmoja nyuma. Sisi tuna michezo 10, wenzetu wana michezo 11. Lakini ukitaka kuiweka sawa, wao ambao wana michezo 11 na michezo 12, sisi tuna michezo 10. Tizama mikoani tumeenda mara ngapi na wenzetu mikoani wameenda mara ngapi? Simba Sports wameenda mikoani mara mbili tu, sisi tumeenda mara 4 mikoani. Kwa hiyo utofauti ni mkubwa na watu watakubali utofauti huo baada ya mechi 15 20 sisi tutakapokuwa hapa uwanja Benjamin.